الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala ambaye tunamtegemea na kumtaka msaada. Rehma na amani zimwendee wa mwisho wa manabii, kiongozi wa umma huu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni waheshimiwa Waislamu, usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'ati, na kuhusieni nami nikijihusia, sote tumche na tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Man dhanna billahi khaira fala yukhayyiba Allahu dhannahu wa man shakara Allaha ala ni'amihi zadahu Allahu min fadlihi. Qala ta'ala la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Ndugu zanguni waheshimiwa Waislamu, yule ambaye mara nyingi atakaa akifikiria kheri za Allah na akamdhania Allah kheri na akategemea kwake Allah kutoka kheri au kupata kheri kutoka kwa Allah, akamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hawezi kumwaibisha. Waman shakara Allah ala ni'amihi, na yule ambaye atakuwa ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya nyingi neema zake, zadahu Allahu min fadli, Allah humzidishia fadhila zake. Na Allah amethubutu kusema ndani ya Qur'an, kwa kuwa maneno yake ni tiba nafsi zetu, akasema la in shakartum la azidannakum, ikiwa nyinyi ni wengi wenye kushukuru neema za Mwenyezi Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala atakuzidisheni. Wala in kafartum, ikiwa kama mtakengeuka, inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu ni kali mno. Waman tawakkala ala Allahi fahuwa kafihi wa hasbuh, na yoyote yule ambaye atakayemtegemea Allah, basi Allah atamtosheleza kwa kila jambo. Na hivyo ndugu zanguni Waislamu, la taiasu min rauhillah, msikati tamaa kutokana na faraja ya Mwenyezi Mungu. Fa inna lutfahu ajilun, kwa sababu wema wa Allah humjia mtu kwa haraka. Neema za Allah, huruma ya Allah, anapotaka kumhurumia mja wake na kutaka kushusha rehema zake, Allah hushusha kwa haraka. Wa farajahu qaribun, na wakati mja atakuwa na matatizo, medamu anamtegemea Allah na kujikurubisha kwa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala faraja yake iko karibu kabisa. Wa karamahu wasiun, ukarimu wa Allah, neema zake Mwenyezi Mungu anagawa kwa uwazi, anatandaza neema zake kwa yule ambaye anayemtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingi sana mwanadamu usiweki katika nafsi yako ukajipa fikra kama kuna jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala haliwezi. Yeye Allah anafanya jambo lisilowezekana likawezekana. Iwapo kama wewe una matatizo, wewe uko katika hali ya umaskini, wewe hujapata kitu chochote, bado unataka utoboe lakini hujatoboa, basi wewe mtegemee Mwenyezi Mungu na msogelee Allah subhanahu wa ta'ala. Ipo siku Allah atakufariji. Lile ambalo unaliona haliwezekani kwa Allah linawezekana. Kwani Mwenyezi Mungu kuna aya nyingi alisema huwa alayya hayyin, hilo kwangu mimi ni lepesi. Yaj'alu minal mustahili amran yasira, jambo lisilowezekana Allah anafanya jambo hilo linakuwa lepesi. Fathiq biman qala li shay'in kun fayakun, kuwa na yaqini Kwa yule Allah ambaye anapotaka kulifanya jambo anasema kuwa, linakuwa, wezekana, linawezekana. Ndio Allah ambaye inayotakikana tumtegemee kwa mambo yetu yote. Tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo yote, kwa hali zote, na tuzidi kumshukuru. Wakati mja utajisogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakuwa pamoja nawe. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema ndani ya Qur'an, la tayasu min rauhillah fa innahu la yaisu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Allah anatueleza ndani ya Qur'an, anasema msikati tamaa kutokana na faraja za Mwenyezi Mungu, wala msikati tamaa kunako rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakati tamaa isipokuwa kundi la watu waliokuwa makafiri. Tuzidi kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah ametueleza ndani ya Qur'an, kitabu ambacho tunachoamini, kitabu chenye ufasaha, kitabu kizuri chenye maneno matamu, kitabu ambacho mtu akisoma kama una imani unasisimka. Allah anasema inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, rahma ya Mwenyezi Mungu karibu sana kwa wale ambao wanaotenda mema na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, la taqulu mustahila fa inna al-yaqina ma'al istighfar. Usiseme jambo hili ambalo nimo ndani yake, matatizo haya ambayo nimo ndani yake kama hayawezekani. Hapana, kuwa na yakini, zidi kufanya istighfar kwa wingi, jikurubishe kwa Allah, uwe mja mwema, utapendwa na Allah. Tujikurubishe kwa Allah. Na ndipo Allah, wakati una matatizo, wakati una shida, wakati umezongwa na mambo mengi, Allah anatuambia fafiru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ipo haja ndugu zangu Waislamu tubadilike na tukimbilie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra, Allah atajalia baada ya mazito kupata faraja. Ukitatizika na jambo lolote, jikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utizame ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu mambo yote ambayo yanamsibu mwanadamu anaambatanisha na subira, anaambatanisha na tawakkulu, mtegemea Allah. Anatuambia istainu bisabri wasala. Swala ni kujikurubisha, jisaidizeni subira zenu, jisaidizeni katika mambo yenu kuwa na subira. Vile vile sio subira tu, na swala. Mswali maana yake kumwomba Allah, maana yake swala ina maana pana. Swala inakusanya ni ibada ambayo tunaiswali, swala inakusanyia maana dua na mambo mengineyo, kujikumbusha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujikurubisha kwake. Ndugu mheshimiwa Muislamu, alutfu idha hadara tughayyiru kulla shay'in wa idha hadara taghayyara kullu shay'in. Rahma ya Mungu, wema wa Mwenyezi Mungu unapokufikia wewe, unapokuja kwako, wema hubadili kila kitu kwa mja. Na wema unapokuja kwako umetoka kwa Allah, kila kitu kwako wewe kinajibadili. Unaweza kuwa mwezi huu ulikuwa katika hali fulani, kufumba na kufumbua, Allah akakubadili, Allah akabadili mazingira, akakutoa katika hali ya umaskini, akakuweka katika hali ya uweza. Na hili Waislamu tu tunakumbuka sana, kama inahitajika tujikurubishe kwa Allah, tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuyatende yaliyokuwa mema, tutapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yarzukuka Allahu ma lam tatawaqqa yawman annahu sayatika fahazainullahi la tanfad. Ndugu zangu Waislamu, kuna siku itakufikia riziki hukuwa unategemea, kwani hazina ya Mwenyezi Mungu haishi.
Anasema ndani ya Qur'an, Suratul Nahl, ma indakum yanfad, ambayo mnayo yatakwisha, wa ma inda Allahi baqa, na yale ambayo yako kwa Mwenyezi Mungu yatabaki. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, yapaswa tumtegemee, yapaswa tumsujudie, yapaswa tujipendekeze, yapaswa tumuogope, yapaswa tumtukuze, tujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu waheshimiwa, Allah bado anatuhitaji. Ibadallah, man tawakkala ala Allahi kafahu wa man istaghna billahi aghnahu wa man lajaa ila Allahi awahu wa man lazima alhamda tataba'at alayhi alkhairat wa man arafa Allaha fi arrakhai arafahu Allahu fi shidda. Allahu akbar. Man tawakkala ala Allahi kafahu, yoyote ambaye wakati wa matatizo yake, shida, tabu, misukosuko, akimtegemea Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumtegemea, Allah anamtosheleza Subhanahu wa Ta'ala. Na yule ambaye mahitaji yake anaona kama Allah ndiyo mwenye uwezo wa kumtosheleza mahitaji hayo, Allah atamtosheleza Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatuambia waman lajaa ilaihi awahu, na yule ambaye atachegama kwa Mwenyezi Mungu, atakimbilia kwa Mwenyezi Mungu, atataka ulinzi kwa Mwenyezi Mungu, Allah atampokea kwa ajili ya kumpa ulinzi. Subhanallah. Waman lazima alhamda tatabat alayhi alkhairat, na yule ambaye atadumu akawa na sifa ya kushukuru neema za Mwenyezi Mungu, Allah atazimimina kheri zake. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe nyingi kheri. Waman arafa Allaha, na yule ambaye atamjua Mwenyezi Mungu firahai, wakati wa raha yake, starehe zake, furaha yake, Allah atamjua wakati wa matatizo yake. Kwa nini ndugu zanguni Waislamu? Zipo aya ambazo zinatuonesha kama Allah hapendelei wala haridhii kumwona mja wake ambaye anafanya jambo kwa ajili yake na anamtegemea amwache kwenye matatizo. Maswahaba walimpenda Allah, wakajisogeza kwa Allah, wakawa waja wema. Allah akawaambia, iyansurukumullahu fala ghaliba lakum, mkiwa na matatizo Allah akiwa tayari kuwanusuru, hakuna ambaye anaweza kushindeni katika vita. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe unaweza kuwa unapambana, una misukosuko, una mihangaiko, una shida, una tabu. Ukisogea kwa Allah, Allah atakupambania. Na mwisho wa aya Allah akasema, wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na kwa Mwenyezi Mungu wategemee wenye kuamini, waaminifu. Huyo ndio Allah ambaye anatuhitaji katika mambo kama hayo. Ndugu zanguni waheshimiwa Waislamu, ibadallah, kad yatakhalla anka kullu shay'in wa yabqa Allahu ma'aka, kila kitu kinaweza kukutenga. Unaweza kupata matatizo, shida, tabu, watu wakakutenga, jamaa, ndugu, marafiki, mpaka unajiuliza ila aina atawaja, nielekee wapi? Watu watakukimbia. Wayabqa Allahu ma'aka, lakini Allah atabaki kuwa na wewe. Medamu wewe utamtegemea na utajisogeza kwa Allah, Allah atabaki na wewe. Aya nyingi tunasomewa, tunaambiwa, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, Allah atakuwa karibu na wewe. Ndugu zangu waheshimiwa Waislamu, ukimtegemea Allah, ukasubiria ya dunia, ukafanya ibada, Allah atakupenda na Allah atakuhifadhi. Hadithi iliyotupokelea Qatada ibn Nu'man, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha ahabba Allahu abdan hamahu dunya, Allah akimpenda mja wake anamuhifadhi, anamlinda na kutatizika na matatizo ya duniani. Wewe ukijifanya ni mja wa Allah, ukampenda Mwenyezi Mungu, ukajitenga na maasi, ukatenda khairati, Allah atakuhifadhi katika hii dunia. Hawezi kusema uongo kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumsikilize al-Imamu Ash-Shawkani. Qala al-Imamu Shawkani rahimahullah. Imamu Shawkani anasema, man kana Allahu ma'ahu falan yughlab, yule ambaye Allah atakuwa naye wakati wa matatizo yake, anatafuta usaidizi, nani wa kumsaidia? Wallahi hawezi kushindwa, atakupa nguvu. Haujasoma katika Qur'an, Nabiullahi Nuh alipopata matatizo, alipopata misukosuko, watu wakakataa kumwamini, akapata tabu, akahitajika atoke, akaona hana pengine pa kukimbilia. Fadaa rabbahu, akamwomba Mola wake, anni maghlubun fantasir, e Mola wangu nimezidiwa, nimeshindwa, naomba nusra yako. Nuhu alayhi salatu wassalam. Allah amesema namna gani? Fafatahna abwaba samai bimai munhamir wafajarna al-arda uyuna faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur tajri biayunina jazaan liman kana kufir. Allahu akbar. Alikimbilia kwa Allah, inni maghlubun, mimi nimezidiwa, nimeshindwa, Mola wangu nisaidie, nipe usaidizi, ninusuru, niondoe katika tabu na kutegemea wewe. Kakimbilia kwa Allah, Allah akaleta nusra. Alipokuwa katika jahazi lake anakwenda, Allah anasema namna gani? Maji yamefurika, kisa mnakifahamu. Allah anasema tajri biayunina, lilikuwa linakwenda liko chini ya ulinzi wetu. Baada ya dua tunamlinda mtume wetu, tunampa usaidizi. Na hayo ni malipo ya mtu ambaye amekanushwa, amepingwa. Mja wangu ambaye ninayempenda anafanyiwa madhila, mja wangu ambaye mimi kajikurubisha, watu wanamnyanyasa, nikampa ulinzi wangu. Na wewe utapata ulinzi wa Allah ukijikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wengi dunia inatupeleka. Allah anaahidi ukijikurubisha kwake yuko pamoja na wewe, atakulinda, atakunusuru, atakuhifadhi. Anasema ndani ya Qur'an, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allahu akbar. Inna lanansuru rusulana, hakika sisi tutawanusuru mitume wetu tuliowatuma, wakapata matatizo, wakapata madhila, wakaudhiwa, tutawanusuru. Sio mitume tu, walladhina amanu fil hayati dunya, na wale walioamini wakamwamini Mwenyezi Mungu, wakawa na tawakkul, wakawa na subra. Anasema katika uhai huu wa dunia, matatizo haya duniani tutawasaidia. Allah akasema sio duniani tu, wa yauma yaqumul ashhad, na hiyo siku ya Kiyama, siku ambayo watasimama mashahidi kuja kushuhudia. Ewe Mwenyezi Mungu tujalie tu miongoni mwa waja wema. Ndugu zanguni waheshimiwa Waislamu, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allaha qala man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi.
Atakayemuudhi na kumchukia, kumnyanyasa kipenzi wangu, huyo kajitangazia vita yangu. Allah ndio anasema subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi. Na Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha iwapo utajikurubisha. Inna Allaha yudafiu anil ladhina amanu, Allah anawalinda. Mungu yatabaki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yapaswa tumtegemee, yapaswa tumsujudie, yapaswa tujipendekeze, yapaswa tumuogope, yapaswa tumtukuze, tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu waheshimiwa, Allah bado anatuhitaji. Ibadallah, man tawakkala ala Allahi kafahu wa man istaghna billahi aghnahu wa man lajaa ila Allahi awahu wa man lazima alhamda tataba'at alayhi alkhairat wa man arafa Allaha fi arrakhai arafahu Allahu fi shidda. Allahu akbar. Man tawakkala ala Allahi kafahu, yoyote ambaye wakati wa matatizo yake, shida, tabu, misukosuko, akimtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, Allah anamtosheleza subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye mahitaji yake anaona kama Allah ndiyo mwenye uwezo wa kumtosheleza mahitaji hayo, Allah atamtosheleza subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia waman lajaa ilaihi awahu, na yule ambaye atachegama kwa Mwenyezi Mungu, atakimbilia kwa Mwenyezi Mungu, atataka ulinzi kwa Mwenyezi Mungu, Allah atampokea kwa ajili ya kumpa ulinzi. Subhanallah. Waman lazima alhamda tatabat alayhi alkhairat, na yule ambaye atadumu akawa na sifa ya kushukuru neema za Mwenyezi Mungu, Allah atazimimina kheri zake. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe nyingi kheri. Waman arafa Allaha, na yule ambaye atamjua Mwenyezi Mungu firahai, wakati wa raha yake, starehe zake, furaha yake, Allah atamjua wakati wa matatizo yake. Kwa nini ndugu zangu Waislamu? Zipo aya ambazo zinatuonesha kama Allah hapendelei wala haridhii kumwona mja wake ambaye anafanya jambo kwa ajili yake na anamtegemea amwache kwenye matatizo. Maswahaba walimpenda Allah, wakajisogeza kwa Allah, wakawa waja wema. Allah akawaambia, iyansurukumullahu fala ghaliba lakum, mkiwa na matatizo Allah akiwa tayari kuwanusuru, hakuna ambaye anaweza kushindeni katika vita. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe unaweza kuwa unapambana, una misukosuko, una mihangaiko, una shida, una tabu, ukisogea kwa Allah, Allah atakupambania. Na mwisho wa aya Allah akasema, wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na kwa Mwenyezi Mungu wategemee wenye kuamini, waaminifu. Huyo ndio Allah ambaye anatuhitaji katika mambo kama hayo. Ndugu zanguni waheshimiwa Waislamu, ibadallah, kad yatakhalla anka kullu shay'in wa yabqa Allahu ma'aka, kila kitu kinaweza kukutenga. Unaweza kupata matatizo, shida, tabu, watu wakakutenga, jamaa, ndugu, marafiki, mpaka unajiuliza ila aina atawajjah, nielekee wapi? Watu watakukimbia. Wayabqa Allahu ma'aka, lakini Allah atabaki kuwa na wewe. Medamu wewe utamtegemea na utajisogeza kwa Allah, Allah atabaki na wewe. Aya nyingi tunasomewa, tunaambiwa, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, Allah atakuwa karibu na wewe. Ndugu zangu waheshimiwa Waislamu, ukimtegemea Allah, ukasubiria ya dunia, ukafanya ibada, Allah atakupenda na Allah atakuhifadhi. Hadithi iliyotupokelea Qatada ibn Nu'man Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha ahabba Allahu abdan hamahu dunya. Allah akimpenda mja wake anamuhifadhi, anamlinda na kutatizika na matatizo ya duniani. Wewe ukijifanya ni mja wa Allah, ukampenda Mwenyezi Mungu, ukajitenga na maasi, ukatenda khairati, Allah atakuhifadhi katika hii dunia. Hawezi kusema uongo kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumsikilize al-Imamu Ash-Shawkani. Qala al-Imamu Shawkani rahimahullah, Imamu Shawkani anasema, man kana Allahu ma'ahu falan yughlab, yule ambaye Allah atakuwa naye wakati wa matatizo yake, anatafuta usaidizi, nani wa kumsaidia? Wallahi hawezi kushindwa, atakupa nguvu. Haujasoma katika Qur'ani, Nabiullahi Nuh alipopata matatizo, alipopata misukosuko, watu wakakataa kumwamini, akapata tabu, akahitajika atoke, akaona hana pengine pa kukimbilia. Fadaa rabbahu, akamwomba Mola wake, anni maghlubun fantasir, e Mola wangu nimezidiwa, nimeshindwa, naomba nusra yako. Nuhu alayhi salatu wassalam. Allah amesema namna gani? Fafatahna abwaba samai bimai munhamir wafajarna al-arda uyuna faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur tajri biayunina jazaan liman kana kufir. Allahu akbar. Alikimbilia kwa Allah, inni maghlubun, mimi nimezidiwa, nimeshindwa, Mola wangu nisaidie, nipe usaidizi, ninusuru, niondoe katika tabu na kutegemea wewe. Kakimbilia kwa Allah, Allah akaleta nusra. Alipokuwa katika jahazi lake anakwenda, Allah anasema namna gani? Maji yamefurika, kisa mnakifahamu. Allah anasema tajri biayunina, lilikuwa linakwenda liko chini ya ulinzi wetu. Baada ya dua tunamlinda mtume wetu, tunampa usaidizi. Na hayo ni malipo ya mtu ambaye amekanushwa, amepingwa. Mja wangu ambaye ninayempenda anafanyiwa madhila, mja wangu ambaye mimi kajikurubisha, watu wanamnyanyasa, nikampa ulinzi wangu. Na wewe utapata ulinzi wa Allah ukijikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wengi dunia inatupeleka. Allah anaahidi ukijikurubisha kwake yuko pamoja na wewe, atakulinda, atakunusuru, atakuhifadhi. Anasema ndani ya Qur'an, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allahu akbar. Inna lanansuru rusulana, hakika sisi tutawanusuru mitume wetu tuliowatuma, wakapata matatizo, wakapata madhila, wakaudhiwa, tutawanusuru. Sio mitume tu, walladhina amanu fil hayati dunya, na wale walioamini wakamwamini Mwenyezi Mungu, wakawa na tawakkul, wakawa na subra. Anasema katika uhai huu wa dunia, matatizo haya duniani tutawasaidia. Allah akasema sio duniani tu, wa yauma yaqumul ashhad, na hiyo siku ya Kiyama, siku ambayo watasimama mashahidi kuja kushuhudia. Ewe Mwenyezi Mungu tujalie tu miongoni mwa waja wema. Ndugu zanguni waheshimiwa Waislamu, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha qala man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, atakayemuudhi na kumchukia kumnyanyasa kipenzi wangu, huyo kajitangazia vita yangu. Allah ndio anasema subhanahu wa ta'ala katika hadith al-Qudus. Na Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha iwapo utajikurubisha. Inna Allaha yudafiu anil ladhina amanu, Allah anawalinda, anawahifadhi wale ambao walioamini wakajikurubisha kwake. Ipo haja tukimbilie kwa Mwenyezi Mungu. Mguu mosi mguu pili, tunazichukua akili zetu, tunakwenda katika madrasa ya kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad alipokuwa na maswahaba. Je, Mtume alipokuwa anapata tatizo anatatizika, alikuwa anakimbilia kwa nani? Mtume anatufunza nini sallallahu alaihi wasallam? Mtume anatuelekeza nini? Mbora wa daraja anatuelekeza nini sallallahu alaihi wasallam? Anatuambia min duai rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika dua ambazo mtume alikuwa akisoma wakati anapata matatizo ni hii hapa: Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ain wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa anta. Sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rahmataka arju. E Mwenyezi Mungu, kama kwamba anasema e Mwenyezi Mungu, nina matatizo mimi, bado ninahitajia rehema zako nyingi Mola wangu, bado nahitajia neema nyingi Mola wangu, na kutegemea wewe. Fala takilni ila nafsi, usiniterekeze, usiniache, japo kufumba na kufumbua. Wa aslih li sha'ni kullahu, nitengenezee mambo yangu yote, niondolee matatizo, niondolee misukosuko, hakuna mwingine. La ilaha illa anta, hakuna mola apase kuabudiwa isipokuwa wewe. Mtume anakimbilia kwa Allah. Tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amekimbilia kwa Allah, fama baluna nahnu. Ndugu zangu ni waheshimiwa Waislamu, kun ma Allah liyakunillahu ma'aka, kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu kwa kufuata maamrisho yake na kujikurubisha ili Mwenyezi Mungu awe pamoja na wewe. Qala ta'ala, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut wasabbih bihamdihi wakafa bihi bidhunubi ibadihi khabira. Allahu akbar. Mtegemee Mwenyezi Mungu ambaye yu hai wala hafi, na peke yake amejisifu akisema Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Tizama utamu wa Qur'an, tizama uzuri wa Qur'an, tizama uzuri wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anataka tuwe karibu naye, lakini sisi bado tunakaidika. Katika dunia huwezi kuishiwa pawa na una Allah. Allah atakupa pawa. Wakati unaishiwa pawa wewe, kimbilia kwa Allah. Ya Allah, ya Allah, muombe Allah kama alivyo muombwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumtegemee Allah ambaye yu hai wala hafi. Tumsabihi asubuhi na jioni. Anatosha Allah kwa madhambi ya waja wake akawasamehe, na ni mwenye habari. Idha alimta anna Allaha huwa alwahidu ala alhaqiqati wa huwa almaliku lihadha alkaun Fala yakun tikaluka illa alayhi. Qala ta'ala qul huwa rabbi la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa ilayhi mataba. Ndugu zangu Waislamu, ukifahamu kiuhakika kama Allah ni mmoja na ndio mwenye kumiliki vyote, basi katika huu ulimwengu usitegemee kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mara ngapi binadamu anaacha kumtembelea, anaacha kumwomba Allah, lakini anaenda kumtembelea mwanadamu kumshtaki Allah kwa mwanadamu. Alafu unamkuta mtu anamiliki nyumba, anamiliki gari, anakwenda kufanya ushirikina wa ramli kwa mtu hamiliki gari, nyumba yake hawajaipa plasta, hawajafanya nyumba chafu, kitanda kichafu, vyungu vyake vina masizi, kuna vumbi. Yeye atataka awe pachafu, wewe upate usafi. Ina maana kile unachokwenda kumwomba yeye hakimiliki. Kule kwetu tunasema analalia kitanda biti mzinda, utafiri ni matete tu yamewekwaweka tu hivi. Kuna wakati hana tandiko, ana chumba kidogo kifinyu, mafiga humo humo, bado anapigia kwenye vyungu vya asili, chumba chake chanuka moshi. Wewe una gari, wewe una nyumba moja mbili, yeye bado anakaa labda vijijini, ana nyumba ya matete, nyanzi ya mkaratusi, amechapia chapia matope. Unakwenda unamlilia, nina shida na matatizo, nataka unisaidie, shughuli zangu ziende salama, nipate kazi. Hapa ndipo tunapomchokonoa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yagharu wal mu'minu yagharu. Ha, Allah anauona wivu na mwaminifu anauona wivu, na wivu wa Mwenyezi Mungu ni pale anapokupa riziki yake alafu unashukuru kisichokuwa Allah. Tumtegemee Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumtegemea. Allah atatuhifadhi, Allah atatulinda. Usivunjiki moyo, tuwe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mangapi Allah ametuokoa ndugu zangu Waislamu? Ni mangapi Allah ametustiri? Ni mangapi Allah ametupa ndugu zangu Waislamu? Tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika wanavyoni ad-Dimashqi qala libanihi, alimwambia mwanawe, idha marra bika yaumun wa lailatun waqad salima fihima dinuka wa jismuka wa maluka wa iyaluka fa akthiri shukra lillah. Ya bunayya, ewe mwanangu, idha marra bika yaumun wa laila, ukipitiwa na siku nzima ukadiriki mchana na usiku, ukawa umesalimika hivi vifuatavyo: dinuka, ukawa ukingali Muislamu sawa, bado upo Muislamu. Wajismuka, na mwili wako ukawa ni mtu wa afya, una stamina nzuri, ukawa bonge la kaka, bonge la shangazi. Ndugu zangu Waislamu, fahamu ya kwamba akhera ikiwa ndiyo malengo, unachoka, unapata tabu kwa ajili ya kuipata akhera, ujisogeze kwa Mwenyezi Mungu. Allah ataikupa dunia, utakuwa na furaha. Allah atakupa riziki, Allah atakuondolea matatizo. Ninamalizia na haya ndugu zangu Waislamu, ambayo tunahitaji sote na tumefunzwa na kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili umwabudu Allah vizuri na upate nafasi ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, ni wewe kuzifanya kila sababu ambazo zitakuweka katika usalama sehemu unayoishi. Usalama ni jambo ambalo linahitajika. Vurugu ni jambo ambalo linamtoa mtu katika usalama.
Ndugu zangu waheshimiwa Waislamu, mshukuruni Mwenyezi Mungu. Hamjapitiwa na masuala ambayo yanaitwa vita. Sisi tumepitiwa na masuala kama hayo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatunusuru na atazidi kutunusuru. Na nyie mko katika neema, zidisheni subra, mbaki ndani ya neema. Siku moja nilitoka kuswali Ijumaa, nilikuwa na ndugu yangu Sheikh Zuberi, tukiwa Buyenzi, sehemu panaitwa barabara ya pili. Risasi zikalia eneo linaitwa Bwiza, zikawa kwa wingi. Nikatoka ninakimbia. Sheikh Zuberi akaniambia, unatoka unakwenda wapi? Nikamwambia ninakwenda nyumbani, naona hali imekuwa nzito. Akanambia baki hapa hapa nikamwambia hapana. Palikuwa bi mkubwa alikuwa fariki. Akanambia shekhe, baki hapa hapa. Risasi zilikuwa nyingi, nikatoka ninakimbia. Nimefika sehemu panaitwa barabara ya 5 namba 50. Palikuwa bomba la barabarani, watu wakikinga maji. Ndugu zangu Waislamu, risasi zilikuwa nyingi. Alikuwa binti ana miaka kama 13. Alikuja anakimbia, amevaa sare za shule, anakuja anakimbia, kaniona nimekaa nyuma ya bomba la maji, anakuja aje kukaa nyuma yangu, risasi likampitua, akaanguka chini machali. Nimekaa ninatetemeka, ninamwona binti anavyohangaika. Mvua ikanyesha kidogo, bado nipo njiani. Risasi zikawa zimepumzika kama dakika 3, nikawa nimetoka, lakini yule binti alikuwa ameanguka vibaya, matiti yamebaki nje. Nilikuwa na kilemba changu kiko shingoni. Nilipotoka nikachungulia, nikamwona yule binti, nikasogea, nikamkokota, nikachukua vifungo vya shati lake nikafunga, alafu nikamfunika kile kilemba changu, nikaendelea. Nilipoendelea, ndugu zangu Waislamu, kuna maeneo nilipita, risasi zikawa nyingi, milango watu wamefunga, kila unakwenda sehemu ugonge, hawakufungulii. Ndugu zangu Waislamu, palikuwa sehemu kuna baa, kuna mfereji mkubwa, kuna mikojo, pananuka, risasi ni nyingi, hakuna usalama wa ila. Nimejitupa katika ule mfereji, miguu inashika chini, kichwa kinaning'inia, niko nasema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Mola wangu ni nusuru. Hizo hali tumezipitia ndugu zangu Waislamu. Nyie msijiingizi katika hali kama hizi, Mwenyezi Mungu akunusuruni. Amani ni kitu cha muhimu, amani. Na anatueleza kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yule ambaye atamka ana amani sehemu ambayo anaishi na kwa watu ambao wanaomzunguka, muafan fi jasadihi, akaamka na afya, wa indahu qutu yaumi, na una chakula katika hiyo siku, wewe umeikusanya dunia na vilivyomo. Msipimi kuhatarisha usalama, msipimi, msijaribu ndugu zangu Waislamu. Kuna kipindi tumefikia sisi mwezi Ramadhani, nadhani baadhi yenu wanafahamu, mwisho wa kutoka nje saa 1 ya usiku mwezi Ramadhani, tunaswali magharibi, tunachanga na isha, tunaswali na tarawih, tunakimbizana na swala wakati wa saa 1. Vipindi vingapi? Swala ya magharibi, swala la isha na tarawih rakaa 11. Ndio watu wanakwenda nyumbani, hakuna kutoka mpaka kesho saa 12 asubuhi. Mnafahamu kama hiyo hali tumeishi, lakini kwa sasa tuna amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu azidishe amani, yasiwapitie yaliyotupitia. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wansurna wala tansur alaina wa atina wala tahrimna birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtithala li amri llah wa hubban bi rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa allahumma an khulafai arba Abi Bakr wa Umar wa Ali wa Uthman wa an sitati mubashirina bil janna wa anna ma'ahum bi karamika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da ad-din wa aqimis salah.